Kuangamiza pombe haramu na dawa za kulevya zinazoharibu maisha ya mamia ya Wakenya kuanzia wiki ijayo. Akizungumza kaunti ya Nandi wakati wa ibada ya kanisa la SDA Kapsaton, Rigathi amedokeza kuwa ushirikiano wa karibu wa serikali kuu, serikali za gatuzi na idara husika utawezesha kutokomeza jinamizi la vifo vitokanavyo na unywaji wa pombe yenye sumu.
Hii pombe karibu ituhangaishe. Vijana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Sasa hiyo ni boma gani?
Semi zilizosheheni kwenye ibada hii ya kanisa la Sabato la Kapsaton ni hamasa dhidi ya unywaji wa pombe haramu,
Mtu yeyote akikuja hapa anaongea juu ya mambo ya dawa ya kulevya na pombe haramu.
huku naye Rais Rigathi Gachagua akipongeza hatua ya miungano ya kidini kukemea uraibu wa dawa za kulevya na mihadarati katika jamii. Ameelezea njia pekee ya kukabiliana na tabia hii ni kupitia bidii za ushirikiano kutoka idara mbalimbali nchini Kenya.
Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. Na mimi naomba kanisa pia mtusaidie. Talk to our young people, tuambie maana ya kukaa sober ndio waweze kufanya kazi.
Hali kadhalika, Rigathi hakusitiri adhabu kali itakayoelekezwa kwa wasambazaji wa pombe yenye sumu, akielezea kuwa serikali kuu kwa ushirikiano na serikali za gatuzi zitafanya liwezalo kuhakikisha donda hili sugu limedidimia.
Na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua. Na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu ni Kenya watahama.
Akiandamana na Mwaziri Ezekiel Machogu, Kipchumba Murkomen, Katibu Mkuu Belio Kipsang. Aidha, wamesifu uimarishaji wa kilimo cha kahawa pamoja na mageuzi ya biashara hiyo kimataifa.
Na wakati huo 1970s 80s kahawa ilikuwa na pesa. Alafu wale watu makatelo wakaingia katikati wakaanza kukula pesa ya mkulima. Hao ndio rais amenipatia kibarua ya kuwaondoa. Niondoe hiyo watu katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa.
Ruga Ival, Look Up TV.
Naam, tukiangazia habari inayofungamana